Your Excellency, may I invite you now to come and speak to your people na vile vile uweze kuja kusimama na kanisa hili. Karibu, karibu, Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante, tafadhalini tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Sipai koko, sipai koko, sipai napo. Mumesikia mambo mengi sana, kwa hivyo mimi nitafupisha kwa sababu bado hatujafanya ule mchango. Kwa hivyo heshima yote kwa waheshimiwa mzee Apostle wa kanisa hili, Deni ya Roho Mafuta Pole Africa, jina ambalo lilipeanwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ni furaha kufika hapa. Kanisa lenyewe liko na historia ya ajabu, likuwa katika mstari wa mbele kupigania uhuru wetu. Na historia imeona hata mama moja hapa ambaye alikuwa amefungwa jela Mombasa, I mean Uganda. Simemwona huyo mama? Hata yeye she should be recognized, Mheshimiwa Governor na wengine, as a national hero. Huyo mama ako hapa, naona bado anabeba pembe fulani. Tumpigie makofi. Thank you. Because it is right and proper kufanya hayo. Kuna kimombo Lucas Kech anapatiwa hiyo heshima posthumously, tukijua kwamba ameenda kuwa pamoja na Mungu muumba wake. Kwa hivyo ni furaha tele, jambo la kihistoria. Umati huu ambao umekusanyika hapa leo ni wa ajabu, na ni Mungu peke yake anaweza kukusanya watu namna hii, sio binadamu. Kwa hivyo tumshangilie Mwenyezi Mungu mwenyewe. New Jerusalem. Hey, Wakenya wenzangu, yaani Jerusalem mpya. Wakenya ambao kama Kioni amekuja hapa leo amefurahi, amefika New Jerusalem. Mwanze kujiandaa. Ukisoma Biblia utaona kwamba there was the first and second temple ya Jerusalem. Ukiona iliyojengwa na Solomon, Mfalme Sulemani, ukiangalia from afar, tumeangalia tukaona hiyo, this is a temple. Na heshima kwa Mwenyezi Mungu. Pengine ndugu ambaye ameanzisha mpangilio wa strategic plan 10 years. I think kukusanya Governor Kachapin, eh? Very good name. Kusanya male professionals wote, kwa sababu tayari umefanya vizuri kuleta miundo msingi, maji, and I want to recommend very quickly, usistaabike sana na stima. Tafuta watu ambao wana ujuzi haraka sana, waweke sola hapa, sola ambayo itatoa maji kwa visima, maji hapa mahali hapapaswi kuwa mahali pangiza. Kama tumekuja leo, hatua ya pili mwaka ujao, Mungu akitujalia, ningetaka turudi, ningetaka turudi. Basi tukirudi, gavana, na kusii tupate mahali pamewaka aina yote ya kimaendeleo.
Na sana sana kuwe na umeme. It is possible. It is not even very difficult these days. Na hapa kuna jua kali. Hapa ni kama Sekuru tu. Jua yenyewe hapa, you don't have to struggle. Kwa hivyo ni furaha tele. Nataka nimshukuru ndugu yangu Eugene Wamalwa ambaye aliweka kila juhudi kuhakikisha kwamba kanisa hili linastajiliwa, register, when he had the opportunity to do so. And so tumeshangaa Pokot, West Pokot ni nyumbani. Mimi watu wa West Pokot, watu wanaongea juu ya madini, uko na dini yangu, uko na dini yangu. Kama ni mambo ya kuulizana madini, nyinyi mko na dini yangu. Nitaeleza kwamba nimefurahi kuona Mama Lotodo, Mzee Lotodo alipopumzika tulikuwa naye kwa serikali ya Mzee Moi wakati ule, strong person ambaye alikuwa haogopi. Nadhani huyo pengine alikuwa wa ukoo wa Lucas Kech. Na pia tukawa na wengine. Mimi wakati tuliunga serikali ya mseto na Kibaki, nilipatiwa nafasi mbili za waziri, na waziri mmoja nikampatia ndugu yangu huyu ambaye mnamjua, Sam Poghisio. Si ni wenu huyu? Basi mimi nawadai. And I've heard Poghisio call me his party leader. I think we are back to factory setting as Kenyans. Kila mtu anarudi mahali alitokea. Mahali tulikosania hapa ukaona, because my brother Sam Poghisio is still the leader of my party, kama mwenyekiti wa kitaifa, pengine tungekuwa tumepiga hatua kubwa zaidi. Lakini nafurahi kumuona mbunge wenu hapa, my friend Moroto. Moroto amesoma sana. Nyinyi hamjui anapata PhD. Na vile amekuwa bishop. Mheshimiwa Moroto, well done. You know, people used to think, they used to equate Moroto with Goroko. Unakumbuka hiyo? Ametoka huko. Now you have seen the example of this church, this congregation, kwamba kutakuwa amani kwa sababu ya dini hili in West Pokot, in Samburu, in Turkana, in East Pokot, area hili, zone nzima hii, tukiona msimamo. Na tena Lucas mwenyewe mwanzilishi alikuwa anapenda wimbo. Hapa tumeona wimbo wa ajabu, uimbaji, watoto wa ajabu. Lakini msifadhaike kwa sababu ya watu wanasema mmezaana zaidi, bado hamjafikia. Lakini tukizaa watoto pia lazima tuwapangilie. And I want now to conclude. Lazima wapate elimu bora. Wakati mmoja nilikuwa waziri wa elimu na nakumbuka kwamba even up to the university kulikuwa na Higher Education Loans Board. Sasa hakuna Kenya anayejua ukihitimu hao watoto watoke primary, secondary ambao tulisema na Kibaki free and compulsory, wakifika chuo kikuu hawana namna ya kusoma, wahitimu kama kina Moroto. Kwa hivyo hapa kuna changamoto kubwa. Vile vile wakimaliza hakuna kazi, hakuna kazi. Wawekezaji wanaleta mali yao badala ya kuweka Kenya hii, kwa sababu wanaona vijana wakisoma sana na wakijua mambo ya kompyuta na wakiitwa kama vijana Gen Z, kwa sababu wanaelewa sana mambo haya, wanauawa, wanachukuliwa kiholela, kinyume cha sheria na kutoweka. Dunia nzima imeshtuka. Mheshimiwa Moroto alisema hapa, ingawaje sikufuata Kipokot vizuri, ulisema waliingia kule kwa bunge wakakula mchele, alikula chakula yenu. Hawa watoto bado wako, na watoto wengi wako hapa.
If you look at it without factories, without rural industrialization, kuweka mitambo ya kutengeneza bidhaa mashinani, tutakuwa tunaelimisha watoto na hawana namna ya kujilisha hata kusaidia wazazi wao. Kwa hivyo ni wakati tuulizane sasa hivi. Nyinyi wabunge mko hapa, hatuna uhasama. Apostle mkubwa alisema hapa tukiongea, tukijaribu hata kukosoana ni kwa roho safi. Roho safi. Kwa roho safi nchi ya Kenya haiendi vizuri. Haiendi kabisa vizuri. By now tungekuwa tumetoa barabara ya kutoka Kitale, Makutano, Lodwar, Nadpal, kulinganisha ili kufanya competition na ndugu zetu wa Uganda ambao bidhaa nyingi kutoka Mombasa zinapelekwa kupitia Uganda. Tungekuwa tumeunganisha, na mimi kwa upande wangu niliweka kila juhudi kuleta amani hapa kwa nchi jirani ya South Sudan. Vile vile tukasaidia wenzetu wa Somalia na wengine hata wa Burundi kule na kwingineko. Kwa hivyo kuna kazi muhimu ya kufanya, tusidanganyane. Kuna changamoto kubwa ikiwa serikali ya Ruto italeta tena amendment to Finance Act 2024 na ala kuongeza ushuru, ushuru uendelee. Vijana Gen Z walikuja, wanakumbuka Eugene, tulikuwa kusema Zakayo amekatalia kwa mti na mti utakatwa. Vijana walikata branches, matawi, wakakata matawi mpaka Ruto akasema potelea mbali even hii sheria yenyewe. Mimi naona hivi, safari hii Wakenya watainuka wote. Kwanza huu mchezo wa kusema uongeze badala ya Moroto amalize 5 years arudi aulize kura, nataka ongeze iwe miaka 7 kutoka MCA, kutoka seneta mpaka gavana, ati badala ya miaka 5 miaka 7. Wakenya anauliza, jameni, Apostle ombea Kenya ili Mungu awaelekeze roho zao. Wakenya wataki hiyo upuzi. Niko kanisani, upuzi hata kusema uongeze hata siku moja kwa serikali ya Kenya Kwanza, hawatakubali. Vile vile mkileta hiyo mambo tena kodi, it is not, it is Wakenya wameumia. Mkenya yote ambaye ako na mshahara analipwa, anachukua whatever a payslip, analipa utake usitake, kitu inaitwa housing levy, ushuru, ushuru kila mahali. Nchi ni nchi ya ushuru. Naona safari hii Zakayo asiposhuka, naona mti utang'olewa kutoka na mizizi yake. Yaani mti na mizizi itang'olewa na Wakenya. Lakini tunataka amani, tumtakieni amani kila mmoja wetu, na sio watu wa uoga. Uoga haufai. Kwa hivyo mimi nataka nikome hapo kwa kuwahimiza wenzangu wa West Pokot, muwe wakakamavu, ninyi ni mashujaa, mmeelimisha watoto na tumekubaliana, Mungu atujalie tutarudi mwaka ujao tuone vile mmepiga. This Soup Valley is the place for the future of this country.